Kwa upande wa jimbo la Korogwe, ni kweli kwamba mgombea wa CCM amepita bila kupingwa, mgombea wa ubunge wa jimbo la Korogwe Vijijini. Kilichotokea ni kwamba kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Korogwe Vijijini, ni kwamba baadhi ya wagombea wa vyama vingine wamechelewa kurudisha fomu ndani ya muda unaotakiwa ambao ulikuwa ni saa 10 kamili jioni. Ndio ulikuwa muda wa mwisho wa kuchukua na kurudisha fomu za uteuzi. Kwa mpaka muda huo unafika, mgombea wa Chama cha Mapinduzi peke yake ndiye aliyekuwa amerudisha fomu hizo kwa wakati na kufanikiwa kubandikwa kwenye mbao za matangazo kwa mujibu wa sheria kwamba amepita bila kupingwa. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo imetokea. Mimi binafsi nilipokea malalamiko kutoka kwa Katibu Mkuu wa Chadema Bwana Vincent Mashinji akisema kwamba kuna mgombea wao wa Chadema wa ubunge amefika hapa ofisi ya msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo na kwamba fomu zake hazijapokelewa. Nikamwambia sawa, nalishughulikia. Na kweli nikatafuta mawasiliano kwa muda kidogo mpaka kufika kwenye saa 7 hivi nikawa nimepata mawasiliano. Lakini wakati huo huo alikuwa anapiga simu mtu ambaye anaitwa Amani Golugwa ambaye amejitambulisha kama ni katibu wa kanda wa Chadema kanda ya kaskazini, ambaye yuko site, yani yupo Korogwe ndani ya hilo jimbo, akisema kwamba anafuatilia hiyo habari. Baada ya kumpigia sasa msimamizi wa uchaguzi simu, akaniambia kwamba mbona yeye yupo ofisini. Nikarudi kumjulisha Amani Golugwa kwamba aende ofisini, mkurugenzi yupo. Akasema sawa. Lakini baada ya muda akapiga tena, asema huyu mkurugenzi huyu msichana anaitwa Amina katoka, hajarudi. Amesema ameitwa sijui wapi, hajarudi mpaka sasa hivi. Lakini kamwambia nenda ofisini kwa mkurugenzi wa halmashauri utapata huduma. Sasa sijui ni kutokuaminiana, hakwenda, wanasubiri reception. Lakini pia huyo wanayemsema ni msimamizi wa uchaguzi, huyo mwanamke, mimi ninavyojua msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Korogwe ni mwanaume, anaitwa Andrew Daftari, ni mwanaume. Kwa hiyo ina maana mpaka inafika ule muda wa kurudisha fomu walikuwa hawajaenda kwenye hiyo ofisi, wanamsubiri mtu wanayemtaka wao ambaye ni mwanamke, na wanasema kuna mtu amewaelekeza kwamba msidanganywe kwamba mkurugenzi ni mwingine, ni huyu hapa. Yaani wanaonyeshwa huyo mwanamke ambaye mimi simjui, ambaye kwa kweli sio mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe na si msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Korogwe Vijijini. Kwa hiyo baadaye ilipofika sasa saa 10, mkurugenzi mwenyewe sasa halisi akashuka, wakamuona, ndio wakamshangaa kwamba kumbe kweli yuko, alikuwepo ofisini. Wenyewe wamekiri kabisa kwamba kweli kumbe alikuwepo ofisini, ila hawakujiongeza kwenda kupeleka zile fomu zao katika ofisi inayohusika. Kwa sasa hiyo ndio hali halisi imetokea, na kwa kuwa mchakato wa uteuzi ni kwa mujibu wa sheria, sheria ni pamoja na saa. Saa ikifika ya mwisho wa kupokea fomu, basi huwezi ukapokea fomu zingine, na ndio ukawa mwisho wa hilo zoezi. Kwa sababu kwa mujibu wa kifungu cha 44 cha sheria za uchaguzi, sura ya 343, ni kwamba akishateuliwa kwa hali hiyo ambayo ameteuliwa ni kama vile amechaguliwa. Yaani ana hadhi sawa na mbunge ambaye amekwisha kuchaguliwa tayari. Kwa tafsiri hiyo unayosema sasa upo sahihi kwamba wananchi wa jimbo la Korogwe Vijijini wameshapata mwakilishi rasmi kwa sababu amepita bila kupingwa. Na kupita bila kupingwa ni sheria, sio kwamba ni jambo geni. Ndio maana limeandikwa kwenye sheria. Yaani sheria inajua kwamba kunaweza kukatokea kwamba mgombea mmoja amepita, ndio anaitwa amepita bila kupingwa.
Sisi wito wetu kama tume katika hayo majimbo mawili ya Ukonga na Monduli, tunaomba tu wananchi wale ambao wamejiandikisha katika daftari la wapiga kura, ambao tuseme kwamba wapo kwenye orodha ya wapiga kura, orodha ya tume, wajitokeze siku hiyo ya kupiga kura tarehe 16 mwezi Septemba, mwezi ujao. Kuanzia saa 1 vituo vitakuwa vimefunguliwa na vitafungwa saa 10. Wajitokeze kwa amani katika kwenda kupiga kura siku hiyo. Lakini pia kipindi hiki cha kampeni, wananchi pamoja na watu wengine wote tunawaasa kwamba wasijihusishe na vitendo viovu vitakavyoashiria labda uvunjifu wa amani au kutoheshimiana kati ya wanasiasa au na watu wengine, au kutukanana au vurugu za aina zozote zile. Kwa hiyo tunaomba kwamba amani itawale kama ambavyo inatawala siku zote. Uchaguzi isiwe sababu ya uvunjifu wa amani au vurugu aina yoyote, iwe kututu ni amani kama siku zingine zote, kwa sababu ni zoezi la demokrasia ambalo halina uhusiano na vurugu.